Nilimwona kama Arafa pale. Ah!
Kwani wewe huoni mbele au?
Ah, jirani yangu, kofia hii sijaona vizuri chini. Wazungu wanaita cape.
Kitego, sikiza nikwambie. Yaani hapa tukubaliane kabisa kabla hatujafika mbali. Huko tunapoenda huko, hakuna mwanakijiji ambaye amewahi kufanya kitu kama hichi tunachofanya sisi. Yaani huko ni kama vitani. Kuna mawili, kuna kufa, kuna kupona. Kwa hiyo kama tumeamua kuwa serious tunaenda huko ndugu yangu, tuwe serious kweli. So tunaenda huko tunageukana, maana mimi nakujua. Tukubaliane kabisa mambo asijakawa mengi.
Ah, jirani yangu, kama nimeweza kuinua miguu yangu cha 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 moja mbili moja mbili mpaka nimefika kwako, ujue mimi nipo serious. Alafu kingine, ule msitu mimi naujua vizuri. Kwa hiyo kuhusu mimi usiwe na shida. Kwa maana sisi ndio wanajeshi kamili tena, sio makuruta tena. Na usiwe na wasiwasi kwa maana yule John Lambo mimi alikuwa mjomba wangu upande wa baba mzaa mama. Kwa hiyo nina nguvu za kutosha kulisi kutoka kwa mjomba wangu John Lambo. Yeah. Kwa hiyo jirani yangu usiwe na wasiwasi kuhusu mimi, nina nguvu nyingi sana.
Kama hivyo basi sawa. Maana mimi Kitego nakujua, wewe ni kigeugeu sana. Kama ndio hivyo sawa.
Sawa. Tunaweza tukachanganya mbaliga zetu. Yaani tunaweza tukaondoka.
Kwa kuwa na tamaa, basi acha nikuonyeshe.
Hii ni ndoto gani? Mbona nashindwa kuelewa kabisa? Ina maana nilikuwa najikaba mwenyewe? Hii ndoto inaonekana ni ya maajabu sana. Na hii ndoto si ya kuipuuza. Hii ndoto ina kitu ndani yake. Na nikija kuipuuzia itakuja kunigharimu maisha yangu. Hapa inabidi kuna kitu nikifanye tu. Na wala sio kuipuuzia hii ndoto.
Hivi ya binadamu mimi nimewakosea kitu gani? Maana naona tangia msiba ule mtoto upite, Maisha yangu na familia yangu yamebadilika kiujumla. Na hata marafiki zangu, mashehe wenzangu ambao ni watu wa karibu sana kwangu wamekuwa kunisema na kunisimanga kila muda. Na hata dada yangu pia amekuwa mtu wa kunipinga tu, hakuwahi kunisikiza hata siku moja. Da, inanibidi leo niende pale anapokaa nikajaribu kuzungumza naye, na najua kabisa naweza nikakutana na yule mjomba ambaye mwenyewe anamuita mume wake. Nikajaribu tena leo kumuomba na kuongea naye vizuri kabisa aweze kunikutanisha na dada yangu, na vitu vingi sana vya kuzungumza naye, maana wanasema wenyewe damu nzito kuliko maji. Leo naweza kukubali. Sawa, inabidi nifanye hivi.
Jibuti, ni mara ngapi nakwambia, lakini bado tu unasahau majukumu yako.
Hapana Malkia, sijasahau majukumu yangu. Majukumu yangu nayajua vizuri tu, na pia nakumbuka hapo mwanzo ulisema wewe mwenyewe kwamba kama binadamu yote atagundua siri kuhusu pale ulipohifadhi kumbukumbu yako, niondoe maisha yake au nifunge mdomo wake. Kwa hiyo hii kazi ninayofanya ni kwa maslahi yako na maslahi yangu.
Ni maslahi gani hayo ambayo unazungumzia wewe? Nahitaji kuyajua.
Mtukufu Malkia, wewe mwenyewe ulisema hapo awali kwamba binadamu yoyote atajua siri ya kumbukumbu ya maisha yako pale ulipohifadhi ule mwili, nizibe mdomo wao au nimpoteze maisha yake. Kuna baadhi ya binadamu washaanza kujua siri ya kumbukumbu yako, na mimi kama mlinzi wako nitahakikisha na kula nao sahani moja, kwa maana muda huu na wakati huu nilikopo nawafuatilia mpaka nijue mwisho wao wapi, na nikigundua washajua zaidi, basi nitaziba midomo yao na ikiwezekana naweza nikawapotezea kabisa maisha yao.
Ni sawa Jibuti, nimeshatoa agizo hapo mwanzo. Kinachohitajika ni vitendo tu.
Sawa mtukufu Malkia, nitafanya kama usemavyo.
Odi wenyewe, odi. Ina maana itakuwa wapo kweli au ndo kama kawaida yao hawataki kuitikia? Labda itakuwa hawajasikia. Ngoja nijaribu tena kuwaita. Odi wenyewe. Da, hivi maisha yangu yana nini? Mbona kila kwenye ugumu kunazidi kuwa pagumu zaidi? Yaani mimi nimetoka nyumbani ili nije hapa kuja kuzungumza na dada yangu, lakini nakuja hapa kila nikibisha hodi watu hawaitikii, yaani kupo kimya. Sasa hapa najiuliza maswali mengi sana. Hivi ni hawapo kweli au ndo kama kawaida yao? Hata wakiwepo wakisikia sauti yangu hawataki kuitikia wala kutoka nje. Da, sasa nitafanyaje?
Ila inabidi nisikate tamaa. Ila nina mashaka sana. Inawezekana kweli dadangu hayupo, au inaweza yupo ila hataki kutoka. Na kingine, na wasiwasi mkubwa sana na huyu mjomba. Yaani mimi na mashaka kabisa huyu mjomba ni mchawi. Na kwa ukimya huu, isiwe kwamba dadangu kamtoa kafara, ndio maana hata akisikia sauti yangu hahitaji hata kutoka. Maanake anajua hata akitoka hana cha kuniambia, kwa sababu dadangu hayupo maeneo haya. Da, inabidi nisikate tamaa. Maana hata vitabu vya dini vinasema inna Allah maswabilina, Mungu yupo na watu ambao wapo na roho ya kusubiri. Kama sijakuta kwa wakati huu, nitajaribu siku nyingine, ila nikirudi kwa wakati mwingine nitakuja kwa sura nyingine. Na mjomba sitaki aniambie chochote kile. Lengo langu kuu na pointi yangu kuu, nikija hapa mimi namtaka tu dada yangu.
Mbona kama kunaonekana kuna mtu anachezea mchezo? Nadhani watakuwa wameshagundua kuwa mimi naelekea kwa mganga. Hivyo shida wanikwamishe nisielekee huko. Hapana. Yaani wangenijua akili yangu wasingenifanyia hii michezo. Umbao.
Wewe ni nani? Na nani kakuruhusu ufike huku?
Mimi ni mtu mzuri tu, ila samahani kama nitakuwa nimekosea kupita ile eneo. Na shida yangu kubwa nilikuwa namtafuta mtaalamu ili aweze kunitibia juu ya matatizo yangu, lakini sina shida nyingine yoyote. Naomba usiniue.
Unamtafuta mtaalamu?
Ndio, namtafuta mtaalamu.
Tafuta mtaalamu?
Ndio. Kuba babake. Mbona mazinzo? Mbona matatizo jamani?
Wewe Kitego, mbona sikuelewi lakini. Hivi unapojua kule huku tunapoenda? Maana tunazunguka tu, kila tukizunguka tunatokea hapa hapa.
Mimi ndio maana nilikuwa na wasiwasi na wewe. Tangia kule nilikusimamisha nikwambia Kitego, una uhakika tunapokuja unapajua? Oh, unapajua. Angalia tunazunguka zunguka tu. Mimi nimeshachoka bwana. Ah.
Ya leo kiboko. Aibu naona mie. Yaani usichokijua jirani, hii njia mimi huwa napita kila siku na ni njia yangu nikiwa naenda kwa mawindo yangu. Sasa nashangaa leo imekuwa tofauti kidogo. Yaani tunazunguluka hapa hapa na hizi alama za viatu ndio viatu vyangu hivi hivi. Yaani maana yake tupo hapa hapa. Yaani haya ni mauzauza kiukweli. Tena isije ikawa hawa wanajeshi wa Marekani wameamua kututumia mabomu sisi. Kwa maana naona tunazunguluka hapa hapa, yani nachoka kiukweli, yani nipo hopeless, yani nachanganyikiwa. Na unavyoniona hapa hadi kiu inaniuma.
Wewe Kitego usinitanie. Sasa wewe kama hii ndo njia yako ya kwenda kila siku kwenye mawindo, mbona tunapotea? Wewe mimi nilisema wewe hauko serious Kitego bwana, mimi nimechoka bwana. Tunazunguka zunguka tu kama tumepotea. Ah.
Yaani hapa unavyoona kama gari limekatika central bolt. Yaani kwa hii aibu ninayoiona, yani kama nimemwaga vitumbua vya mamuuza, alafu sina hata mia ya kulipa. Kwa hiyo hapa jirani yangu, kama tumeamua kazi ya jeshi kweli kweli, mimi ninavyoona hapa tuendelee na safari. Kwa maana kwenye kazi ya jeshi kuna mawili, usaini kufa ama kupona. Kwa hiyo kama tumeamua tufanye hii kazi, haina haja ya kurudi nyuma, haina haja ya kuchoka. Tuendelee na safari.
Naona huyu binadamu ni mbishi sana. Nimempa onyo mara ya kwanza, anarudia kwa mara ya pili. Na kwa hapo walivyozunguka bado haijatosha. Nitahakikisha watazunguka mpaka giza litapoingia. Ila safari hii kama atarudia tena lile kosa, nitahakikisha nafunga mdomo wake kwa haraka sana, au kuwezekana kupoteza maisha yake. Hiyo ndio itakuwa dawa ya mbea. Ngoja niwaachie nione atarudia kosa, na kama akirudia kosa ndio itakuwa mwisho wa maisha yake.